Emali hoi! Emali hoi! Kalonzo tutembee na yeye, tumtafutie heshima. Mumemwambia Kasongo amheshimu huyu Kalonzo. Wangapi wanasema Kalonzo asikubali kuingia serikali ya wizi? Sasa wewe Kasongo, wacha kutuma mtu ya standard 6 kuja kuongelesha huyu kiongozi. Kama wewe ni mwanaume, kuja wewe ujilete hapa uongeleshe Wakamba. Wakamba oi! Wakamba oi! Huyu Kasongo amezoea tabia baya. Kwa nini unatuma mtu ya standard 6 kwa Wakamba? Si wewe ujilete mwenyewe na uongo yako. Huyu Kasongo akija hapa akimwambia watu ya Emali hamjambo, mnamwambia one, mnamwambia one. Wangapi wanasema Kasongo one term, one term, one term? Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau, hana madharau? Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa ati kulecture Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa.
Kule Nairobi sisi tunasema, na hapa mnasema. Mimi ombi langu kwenu, tushike hawa viongozi wetu mkono. Ile barabara wanatuonyesha, tufuate hiyo barabara, na niko na uhakika 2027 tutakuwa serikali yetu yenye inaheshimu wananchi.